Mpenzi mtazamaji wa Ligani, ninaamini ya kwamba umeamka ukiwa mzima wa afya, na hata kama maybe umeweza kuamka ukiwa hujihisi vizuri, ukiwa unaumwa na mahali, ninaamini ya kwamba Mungu ataweza kukutendea muujiza wake na aweze kukubariki na uponyaji. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ametubariki nayo, ambapo ninaendelea na kukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo huwa tunabarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu, linatutia nguvu, linaendelea na kutuongezea matumaini tunapoamkia mambo ambayo ulikuwa unatarajia kuyafanya ama kuamkia ile kazi ambayo ulikuwa umepangia kuifanya. Basi neno la Mungu huwa linatujia kupitia hiki kipindi ili tukaweze kuwa na nguvu mpya siku baada ya nyingine. Basi asubuhi ya leo tutaweza kuendelea na kubarikiwa na neno la Mungu kutoka kwake mtumishi Elder Eric Muasya. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha na kukwambia ya kwamba karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Mpendwa, ninao furaha siku jingine kwa ajili ya kukaribisha ili tukaweze kushiriki neno la Mungu ambalo hutupa nguvu, ambalo pia hutusaidia katika maisha ya kila siku. Nataka mtazamaji mpendwa, twende tukashiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 15, ambapo neno lasema hivi: Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kufunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha wakamwendea akamwambia, una nini hewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe umtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni munitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu, ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba ee Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Na tuombe, mtazamaji mpendwa. Bwana, ni asante ni kwa ajili ya wakati umefika tuendapo kushiriki neno lako. Tuomba mfalme wa majeshi ikatupe ile hali ya kusonga mbele na ile hali mfalme ya kujua kana kwamba Unao jambo fulani ambao unataka tukaweze kulifahamu. Tuomba Baba ukaweze kutubariki na ukatuinue. Asante kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye tumeshiriki kwa pamoja. Naomba mfalme wa majeshi ukampe nguvu, hata neno lako Roho wako aliye mwalimu ukatusaidie kulielewa na kutufanulia zaidi. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nataka tukaangazie juu ya kutotii sauti ya Mungu. Kutotii. Na nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, mara kwa mara wewe na mimi hukosa kutii sauti ya Mungu kwa njia moja au jingine. Tunapoangalia katika ujumbe ya leo, tunaona pale mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Yona, ambaye aliangaziwa ama alipewa ujumbe fulani, lakini hakuweza kupeleka ule ujumbe mahali alikuwa ameambiwa upeleke. Na ndio sababu waona mahali tumepata kusoma katika kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 15. Waona pale Yona mstari wa kwanza ambako aliambiwa na Mungu hivi: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Unajua Yona alikuwa ameangizwa na Mungu ili aende pale akaweze kupiga kelele, ama akaweze kwenda pale na kufanya kadri alipoangizwa. Lakini waona pale Yona akigeuka na kuenenda na njia zake. Na ndio sababu waona yale mambo yaliweza kutukia. Na ndio sababu nataka tukaangazie katika ujumbe wa leo. Maana tunajua kana kwamba ni nini inadhihirisha Yona hakutii sauti ya Mungu. Na mojawapo ile inaonyesha Yona hakutii sauti ya Mungu ni kwa sababu ukiangalia pale mstari wa pili, waona aligeuka baada ya kuambiwa ondoka uende Ninawi. Yona aliondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Yona alikuwa anajiepusha na uso wa Bwana ilhali alijua kana kwamba Mungu yuko kila mahali, na Mungu huwezi kujiepusha ama ukajificha kutoka mahali alipo. Na ndio nataka kukwambia mtazamaji mpendwa kana kwamba hiyo hali ya kutotii ni vizuri siku ya leo ikapata kukoma. Maana unaona kutotii kule ambako kulikuwa na Yona vile kuliweza kusababisha hasara kubwa kwa wale ambao walikuwa wanasafiri kwenda Tarshishi. Maana unaona pale waliokuwa wanasafiri kwenda Tarshishi waliweza kupoteza mali ya thamani kuu. Pia tunaona walikuwa karibu kuangamia. Na ndio sababu waona wakifika mahali ambako walisema kana kwamba wapige kura. Na unaona wakati waliweza kupiga kura iliweza kuangukia yule Yona. Ilimwangukia kwa sababu alikuwa amepewa ujumbe fulani haweze kupeleka pale na Mungu, lakini hakuweza kupeleka huo ujumbe Ninawi, alitoroka. Ni mara ngapi wewe na mimi hutoroka wakati tunapewa ujumbe fulani na Mungu? Ni mara ngapi wewe na mimi tunakosa kutekeleza yale ambayo tumepewa? Hebu angalia pale Sauli. Sauli katika Biblia tunaona pale yule ambaye alikuwa mfalme Sauli aliambiwa na Mungu aende akaweze kuangamiza wale watu wa ile kabila. Lakini waona Sauli akikosa pia kutii sauti ya Mungu. Na ndio tunaona kutotii pia kuna gharama na kuna matunda yake. Kutii kuna matunda, pia kutotii kuna matunda yake. Na unaona kutotii kwa Sauli kuliweza kusababisha ufalme wake ukapate kuisha. Angalia pale yule ambaye ni Samsoni, ambaye hakutii sauti ya Mungu. Tunaona pale aliweza kuoa kutoka lile kabila ya Wafilisti. Na tunaona nini liliweza kutukia kwa Samsoni. Mwishowe aliweza kupoteza macho. Macho yake yaling'olewa. Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, hebu tukaweze kukubali na kutii sauti ya Mungu ili tusikaweze kung'olewa macho. Ufalme wetu ama ile hali ya uongozi wetu usikaweze kupotea kama vile wa Sauli uliweza kupotea. Tunapoendelea na kuangalia neno, tunaona pale vile huyu ambaye ni Yona vile aliweza kufanya. Na mwishowe baada ya kura kumwangukia, waona pale wale watu ambao walikuwa naye pale. Basi mstari wa 5, basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Unajua mtazamaji mpendwa, tunapoangalia mstari wa 5 Ambapo tunaona pale wale mabaharia wakaogopa na kila mtu akamwomba Mungu wake. Ilhali shida ilikuwa si wao, shida ilikuwa ni Yona, maana alikosa kutii sauti ya Bwana. Unajua, kutii kuna baraka, kutotii kuna lahana. Na ndio sababu nataka kusema hivi, mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujifunza kutii. Unayeniangalia pale, unayenitazama mwanarika, ni mara ngapi wewe unakosa kutii wazazi wako? Hebu angalia Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu. Unajua unakosa kutii, na ukikosa kutii tunaambiwa pale ukitii utaweza kuishi maisha marefu. Na wewe mwanarika unayenitazama mahala pale, wengi hata ukosa kutii zile kanuni wanapewa na wazazi wao. Na ndio sababu nataka kusema hivi, kama unataka kuishi maisha yenye baraka ni vizuri kutii. Maana ukitii utaweza kufaulu katika maisha yako. Ukikosa kutii, basi maisha yako yatakuwa yamejawa na hamaki. Na sitaki maisha yako mwanarika unayenitazama mahala pale, maisha yako yakajawe na hamaki. Maana ya wanarika wengi yameweza kujawa, lakini nataka ukawe na utofauti, maana umechagua kunitazama siku ya leo katika huu ujumbe wa siku ya leo. Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, pia ni vizuri kujua kana kwamba kunazo zile sheria ambazo tumepewa na Mungu. Kwa mfano, tumeambiwa kana kwamba ni vizuri kutii zile amri 10. Kwa wakati wako, hebu jioji wewe mwenyewe vile umekosa kutii sauti ya Mungu. Katika maandiko ya Mungu tumepewa zile amri 10. Katika hizo umefunja gani? Ama umepata kukosa kutekeleza gani? Ambapo tumepewa katika hizo amri 10, ya kwanza ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mtazamaji mpendwa, je, unaabudu Mungu wa kweli ama kunao miungu mingine ambayo unaabudu? Maana sheria ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Unajua wengi wameweza kugeuka na kufuata njia zingine na kujifanyia sanamu za kuchonga, ambapo sheria ya pili inatukanya na kusema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya tatu inatuelekeza na kusema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ni mara ngapi umekuwa ukitaja jina la Mungu wako bure? Ya nne inasema kana kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Najua wengi wakati wa Jumapili, wengi hugeuka na kuingia katika kazi zingine, ukosa kuchukua ile hatua ya kwenda makanisani kwa ajili ya ibada na kuambia Mungu asante kwa ulinzi ulionikabidhi wiki mzima. Wengi wanachukua hatua ya kujua kana kwamba ni siku yao ya kusherekea ama siku yao ya kutembea, siku yao ya kujibarisi. Lakini nataka nikwambie kana kwamba ni vema kutangulia na kuambia Mungu asante kwa kuitaka, maana tumeambiwa ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ya tano inasema hivi, waheshimu baba na mama. Wewe mtazamaji mpendwa ambaye unanitazama siku ya leo, najua unao wazazi. Je, unawaheshimu? Maana hiyo ni mojawapo ya ujumbe wa siku ya leo, kutotii sauti ya Bwana. Hiyo ni sauti ya Bwana ambayo inasema waheshimu baba na mama. Najua wengine wanaheshimu baba kwa sababu baba ni mkali, pengine anaweza kuchapa ama anaweza kukurudi, lakini nataka kusema hivi, ni vizuri kuwaheshimu wote, baba na mama. Hata kama baba ni mkali na mama ni mpole, ni vizuri kuwaheshimu wote, maana ni wasasi. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa. Pia tunaambiwa usiue. Usiue, mtazamaji mpendwa. Pengine umegeuka kando, umeua, na hiyo tunaambiwa kana kwamba usiue. Hiyo ni sauti ya Mungu inayozungumza nazi. Usizini. Mtazamaji mpendwa, usizini tumeambiwa katika amri 10. Pia umeambiwa usiibe. Unajua wengine wanapata kuchukua kitu cha rafiki yake alafu anaweka jina pale, jina lake, ilhali anajua hicho chombo alichochukua si chake. Mtazamaji mpendwa unayenitazama pale nyumbani, najua kunao vifaa vya jikoni vingine vimewekwa majina, na wewe unajua hii imewekwa hii jina si changu, kwa nini usimrudishie mwenyewe ili hali uko nacho pale? Usiibe. Jambo lingine tumeambiwa ni kana kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Wengine wanashuhudia wengine uongo.
Hiyo ni sauti ya Bwana. Usimshuhudie jirani yako uongo. Na amri ya mwisho inasema hivi, usitamani nyumba ya jirani yako. Ni kama vile kulikuwa na jamaa mmoja pale ambaye alikuwa na watoto wake, na alikuwa anasema hivi, laiti watoto wangu ningeweza kubadilishiwa nikapewa wa ndugu yangu. Kwa nini ubadilishiwe? Usitamani nyumba ya jirani yako. Mtazamaji mpendwa, kufikia hapo, je, umejihoji ukaona umetii sauti ya Mungu ama umekosa kutii? Mtazamaji mpendwa, kama umeenda kando na baadhi ya moja hapo, ni vizuri kujirekebisha. Maana kama umekosa kutii, wewe una tofauti na Yona ambaye aliweza kuasi ujumbe wa Mungu na akateremkia kwenda Tarshishi. Na tunaona pale ni nini ilitukia kwa Yona. Maana wewe na mimi tukikosa kutii, pia vile vile itatukia kwetu, na sitaki mtazamaji mpendwa ikaweze kutukia kwako. Baada ya kutoroka Tarshishi, mstari wa 4, Bwana alituma upepo mkuu baharini. Alituma upepo mkuu. Na tunaona huo upepo mkuu ambao ulitumwa baharini ni kwa sababu ya Yona. Kama Yona angekuwa pale, pengine haya mambo yote hayangetukia. Naomba mtazamaji mpendwa, tusikaweze kumuiga huyu Yona, maana pengine tutaweza kukumbwa na upepo ambao utakuwa tofauti na huo, ama mkuu kuliko huo ambao uliweza kutumwa pale baharini. Pia tunaona Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu akajilaza pale ndani. Kumbe wakati unakosa kutii kuna matunda yake. Angalia mstari wa 5, vile gharama ilitukia, ambapo tumeona hapo awali watu walitupa vitu vyao, angalabu waangalie kana kwamba merikebu ingekuwa haina uzito. Vitu ambavyo vilikuwa vya thamani vikaweza kupotea, vikaweza kuangamia kwa sababu ya Yona. Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, tuepuke kutotii ili tukaweze kubarikiwa na Mungu. Baba uliye mahala pale, ni nini inaweza kuwa imechangia pengine kutokutii kwako? Mama uliye pale, ni nini imeweza kuchangia kutokutii kwako? Nataka kusema hivi, ni vyema kujiepusha na kutotii. Baada ya kutokutii Mungu, ufalme wake uliisha, ambayo tumemwona ni Sauli. Pia Samsoni tumeweza kuona nini ilitukia. Pengine uko pale mtazamaji mpendwa, umekuwa katika hali ya masengenyo, umekuwa katika hali ya chuki, fitina. Nataka kusema hivi, epuka hayo, maana pia yana matunda yake. Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, ninapomalizia, Mungu ni mwenye upendo, anakupenda. Na maana hakutaka Yona angamie, ndipo tunaona aliweza kuandaa samaki ambaye aliweza kuingia pale tumboni, na hapo aliweza kukaa siku 3, na baadaye hiyo samaki ilienda kumtapika pale alistahili kuenda kupeleka ule ujumbe. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ili tukabarikiwe na Mungu, tutazamie kutii sauti yake, naye Mungu ataweza kutubariki siku ya leo. Bwana na akuinue, Bwana na akuwezeshe kuwa na ile hali ya kutii. Kama uko pale na hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako na ungependa siku ya leo, mtazamaji mpendwa, naomba useme ile ombi nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Siku ya leo nimeamua kukufuata, naomba ukaenende nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, hebu tukaombe pamoja na ukaweze kuchukua hatua ya kumtumaini Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa mtazamaji mpendwa. Naomba ukazidi kumuimarisha na kuzidi na kumpa ile hali ya kutii sauti yako, maana ameona kana vile mtumishi wako Yona alikosa kutii na vile tukio ilitukia kwake, maana mfalme aliweza kuwekwa pale baharini, lakini maana kwa ajili ya upendo wako ulimwandaa samaki ambaye alimmeza na akaweza kwenda kumtapika mahali alistahili kuenenda. Hebu kama Mungu pamoja naye, na Mungu kamsaidie na ukatusaidie zote, maana unatupenda. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amina. Mtazamaji mpendwa, Mungu akulinda kuhifadhi unapoendelea na kumtazamia na kutii sauti yake. Shukrani.
Basi mpenzi mtazamaji, kulingana na vile ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kutufundisha asubuhi leo, ni kweli kabisa kuna kubarikiwa tunapoendelea na kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, na tunapokosa kutii hakuna zile baraka. Tuendelee na kutii sauti ya Mwenyezi Mungu ili akaweze kutubariki, akaweze kutukumbuka na akaweze kututendea mema yake. Basi ninaamini ya kwamba umeweza kubarikiwa vilivyo. Ninakutakia siku njema, ukaweze kutoka naye Mwenyezi Mungu, ukatembea pamoja naye, na Mungu ataweza kukubariki na Mungu ataweza kukutangulia katika kila jambo. Ni Pastor Lucy Michael nikikutakia siku njema ambayo Bwana atakutendea mema yake. Panapo majaliwa tupatane hiyo kesho. Bye bye.